Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Wewe mtoto wa kiume unayehangaika kuchukua madawa ya kupaka katika uume wako ili ndio ufanye tendo kwa muda mrefu, si unakula maviagra. Kwanza nikwambie, dawa za kupaka zinakupa ganzi katika uume wako. Wewe unafanya tendo la ndoa, lengo lako kupata starehe, kusikia raha ya tendo. Sasa hii dawa inaenda kuweka ganzi, maana yake husikii kitu unachokifanya. Sioni hata faida yake. Acha madhara, faida kwanza mimi siioni. Kwa hii mimi sikushauri kabisa uitumie. Wenyewe kwanza ugundue kwamba hii dawa ya kupaka wanaita vumbi la Kongo, yale ni madini. Manake ule ni udongo, mawe yanayopatikana katika machimbo ya Kongo ambayo yana asidi ya ganzi kwenye mwili. Na sio tu kwenye uume, hata ukipaka kwenye kidole ukafunga inaenda kuharibu damu. Kwa ni kitu kibaya kabisa. Lakini kuna vidonge kama vile Viagra ama vidonge ambao watu wanameza ni mabaya sana. Ni vidonge ambavyo vinakwenda kukupa shinikizo la damu na unakufa ghafla. Kwa kutokana kwamba uume Mungu jinsi alivyoumba, unatakiwa ujae damu, ufanye tendo, ukimaliza uume ule upate kupumzika, ulegee, yani damu irudi. Na baada hapo kama unahitaji tena ndo uamshe tena. Sasa ukila Viagra, damu ikienda, hata ukimaliza tendo damu haiondoki. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Sasa gundua chochote kinachohusika na damu manake kinahusika kwenye moyo. Hebu tutazame, je, moyo wako unajua siri yake? Siri ya moyo wako ni kwamba moyo wakati unapiga ndo uhai wako. Moyo wakati unafanya kazi. Moyo ukiacha kufanya kazi ndio kifo chako. Lazima ulinde moyo wako. Usitumie madawa ya hovyo kwa ajili ya kujifurahisha kwenye starehe ya dakika moja, sekunde tu. Sasa nakupa mbinu hizi, fanya tendo kwa muda mrefu. Kama unataka kufanya tendo kwa muda mrefu, ujanja wake ni huu. Wewe unajigundua kwamba una udhaifu. Ukiingia katika tendo la ndoa ni dakika moja umemaliza. Kwanza tuweke elimu sawa sawa. Mwanaume aliyekuwa sawa sawa kufanya tendo ndani ya dakika 3, huyo ni mwanaume safi kabisa. Ndani ya dakika 3 umemaliza, umeshusha mizigo. Nafikiri naeleweka nikisema ndani ya dakika 3 umeshusha mizigo yako kwenye kisima cha dhahabu. Hii hakuna ubaya. Isipokuwa sasa kutokana na kukosa jando ndio imekuwa sababu ya kutaka kufanya tendo katika muda mrefu. Nakupa mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha jitambue, na ukishajitambua nenda kuuandaa mwili wa mwanamke. Kuuandaa mwili wa mwanamke kuna njia mbili. Kuna njia ya kuuandaa ili uingilie. Hapo umejiandalia wewe, hukumwandaa mwanamke. Wewe umejiandalia tu uke ulegee kidogo upate kupita. Basi. Lakini kumwandaa mwanamke ni maana kwamba unamwandaa mwanamke ili yule mwanamke aweze kufika kilele. Hilo ni jambo lingine. Sasa katika kumwandaa mwanamke, hakikisha kwamba unamwandaa kwa kutokana na jinsi yeye alivyo. Hili ni somo ambalo nataka ulijue vizuri. Kwanza niwapeni katika utaalamu wa majina. Wanawake wa sifa ya udongo na wanawake wa sifa ya maji, wao ni rahisi kufika kileleni. Wanawake wa jina S pia ni rahisi kufika kileleni. Hasa wanawake wa udongo na maji pengine wameweka njia panda. Lakini wanawake wa udongo ni B, N na Z, F na R, J na V. Hao ni wanawake wa udongo. Wana wepesi kufika kileleni, lakini katika udongo zaidi ni J na V. Wao wana wepesi wa kufika kileleni.
Wanawake wa maji ni D na P, H na T, L na X, wana wepesi wa kufika kileleni. Na wanawake wa upepo hasa kabisa G na S wana wepesi wa kufika kileleni, lakini wepesi wao unatokana na hamu na furaha na matamanio ambayo kayaweka kwako, ndio kunakuwa na wepesi zaidi. Lakini kwa ujumla wanawake wote wakiwa na matamanio na wewe, wakiwa na furaha na wewe, watafika kileleni haraka. Lakini kwa ujumla wanawake wote ni wagumu kufika kileleni, kwa sababu kasoro moja atakayoiona kwako itamuondoa yeye kufika kileleni. Je, wewe utajitambua kwamba huyo mke kakusoma kwenye kasoro fulani ambayo imemuondoa katika mchezo? Si rahisi na hakwambii. Sasa unatakiwa wewe uifute ile kasoro. Ili kuifuta ile kasoro, unatakiwa kwamba kujituma, na si kwa papara papara, kiufundi, kwa maarifa, kwa uchunguzi. Yani unagusa sehemu alafu unasikilizia pumzi zake, unatazama macho yake, unatazama midomo yake, unapata jibu kwamba hii ni sehemu sahihi kwake. Na unagusa sehemu, unaona hapa si sehemu sahihi kwake. Kwa hayo ni mambo ambayo unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo hapa unamwandaa mwanamke, usijiandalie. Yani kwenye kuandaa tendo kuna kujiandalia na kuna kumwandaa. Kumwandaa maanake unamwandaa yeye afike kileleni. Kujiandalia, unajiandalia wewe ni kama unasafisha njia ilainike ili uitumie ile njia. Sasa muandae yeye afike kileleni kwa kumsoma, kwa ufundi na maarifa, kwa akili za kugundua kwamba huyu mwanamke sasa hapa anastareheka. Cheza na hizo mbinu kwa njia sahihi ambazo zitakusaidia. Na kama mmezoeana, si vibaya kuambiana. Kwa mfano, mimi hapa binafsi, niwape mfano wangu. Mapenzi ya mdomo kwa mdomo mimi sijawahi kuyaona starehe yake. Kwa hata ikitokezea nimefanya mapenzi ya mdomo kwa mdomo, namfurahisha huyo, namuuliza yule niliye naye, je, wewe anakufurahisha? So kama anakufurahisha okay, basi mimi kwa sababu siyapendi, mimi siwezi kuwa fundi kwenye kitu ambacho sikipendi. Nitamwambia yeye anayependa anifundishe, anielekeze, nifanye vile anavyopenda, anavyofurahika. Hiko ni kitu cha wazi kuambiana. Mtu anaweza akawa anafanya kitu kwako, lakini wewe hukitaki. Kwa mfano, tunazo hizi korodani zetu sisi wanaume. Kuna wanawake anaweza kubugia korodani katika mdomo wake, lakini akaibugia akaimung'unya kama pelemende. Sasa akiimung'unya kama pelemende, yani pipi kifua, maumivu unayopata mwanaume hii yanakuondoa kabisa kwenye mchezo. Sasa usipomwambia unaumia, lakini mwambie bwana, bwana, hili swala huliwezi, swala hili la korodani wewe huliwezi, naomba ziache. Mwambie tu ukweli. Ila kuna wanawake ni mafundi wa kucheza na korodani, unasikia raha, wapo. Sasa wewe unatakiwa kujua huyu anaweza hawezi, na kama hawezi mwambie tu bwana, hii huwezi, na kama unataka mfundishe. Mfano huo nimetoa. Sasa katika akili za kawaida, wewe kama mwanaume unatakiwa uingie kwenye tendo la ndoa kwa kufahamu mwanamke kufika kileleni ni kazi sana. Wanawake wengi sana wanashiriki tendo la ndoa lakini hawafiki katika kilele. Sasa ili uwe hodari ni kumfikisha mwanamke katika kilele, na ili umfikishe mwanamke katika kilele unahitaji kuwa na ufundi na maarifa na uchunguzi wake katika hilo tendo. Sasa usipokuwa mchunguzi, usipokuwa na ufundi, Kuna wakati utafanya kitendo ambacho ulikiona kwa Mwajuma, leo uko na Asha, unaamini Mwajuma sawa na Asha, kumbe hao ni watu wawili tofauti. Anachokipenda Mwajuma akipendi Asha, pale ushafeli. Hakikisha kugundua leo uko na mtu mwingine, na kama leo uko na mtu mwingine, hakikisha kwamba unampa anachotaka yeye. Tafuta yeye anataka nini, anapenda nini, hisia zake ziko wapi. Ndio kitu cha kuitafuta. Fanya kwa ufundi ili ufikie kwenye kiwango chake. Kuna kitu anakiita kinembe, huwa sisi wanaume wengi hatuwezi kucheza nacho. Kama Mungu kuna mahara ambako mwanamke kamwekea, ni kama sisi wanaume chini ya unyuzi. Kwa wanaume tunaenda jando hapa chini kwenye maungio, na wanawake wana kitu kinaitwa kinembe ambacho vinafanana hivi vitu viwili. Hatujui kucheza nacho. Kama haujui kucheza nacho, huwezi kumfikisha mwanamke kileleni. Jua jinsi ya kucheza nacho. Jua kugundua kwamba hapa nimekishika vizuri. Kuna wakati unamshika kelo na kuna wakati unamshika anafurahika. Sasa hii kwanza unatakiwa ujue hiyo. Kwa fanya tendo, hatua ya kwanza kuhakiki kwamba unampa starehe yule mwanamke kwa kulinda udhaifu wako ambao unajua wewe ukipata joto lake ndani ya dakika moja umemaliza. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini la pili, kama tulivyosema, standard dakika 3. Lakini wako wanaume wanaweza kufanya hata lisali moja, sio dakika, saa nzima, dakika 60, yeye akiwa bado na ana tendo lake hilo hilo moja la kwanza, anatimbwilika tu. Sasa uhodari gani ambao anao? Zingatia mambo matatu. Cha kwanza, wakati uume wako umesimama, usikimbilie kuingia. Kimbilia, bakia ukiwa unacheza, ili ule uume damu yako ikubali kukaa katika uume katika muda mrefu, izoee kukaa. Jambo la kwanza. Yaani uume ukiwa umesimama usikimbilie kuupeleka, cheza ili uume ule uzoee kukaa na damu katika kipindi kirefu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, okay, hili lilikuwa jambo la pili, ili jambo la kucheza kwa muda mrefu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kunywa maji. Kunywa maji ya kutosha kabla ya tendo. Huo umekunywa maji ya kutosha kabla ya tendo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndio kucheza katika muda mrefu kabla kuingia kwenye mlango wa uke. Jambo la tatu sasa, wakati umeshaingia katika mlango wa uke, unachotakiwa kukifanya, kiuno, mishipa yote ya kiuno mpaka mishipa iliyoelekea katika tundu ya kutolea uchafu, usiikaze, legeza. Legeza kiuno chako, legeza mishipa yote ya kwenye mapaja na mishipa iliyoelekea katika eneo la tundu ya haja kubwa. Ilegeze, yani usiikaze. Gundua, unapoikaza, unapobana kiuno chako, ngi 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 ngi, unashusha mizigo haraka. Lakini ukilegeza mwili, ukicheza kwa utaratibu, basi mizigo inakuwa inachelewa, inachelewa. Huku ukiwa unabadili mawazo, usitazame. Kwa mfano, unamuona huyu mke uliye naye, sura yake ni nzuri sana na anafurahika na tendo, umemtazama macho yake, basi yale macho yake yanavyoendelea, basi wewe unafika wakati unajisikia raha zaidi. Basi kuna wakati inabidi utazame ukuta, usimtazame yeye, ili upoteze memori. Lakini kuna wakati unamsikia mwanamke, kuna watu sauti ya mwanamke ukiisikia wakati wa tendo, ndio wewe Mihemko inaongezeka. Sasa mihemko, ukiona mwanamke anazidi kukupa sauti zenye raha zenye raha, kuna wakati unamshika mdomo kidogo, ili kwa sababu wewe unataka ufunge break. Sasa unaona sauti yake itakushinda wewe, utashindwa kufunga break. Sasa unamshika mdomo, alafu unauchomoa kidogo, alafu unapeleka tena, ili mradi tu upoteze muda. Ni mchezo huu, kama mchezo wa karata, kama mchezo wa mpira, kama mchezo wa bao, kama michezo mingine uliocheza utotoni. Kwa kutumia hizo akili unaweza kwenda lisali moja, dakika 20, dakika 40, dakika 10, lakini huko kote ni kujiumiza kwa sababu uhalisia ni dakika 3. Sasa kama huwezi yote haya, basi anza na kuhakikisha kwamba umefanya ufundi wako kabla kupita katika mlango mpaka yule mke ameweza kufika kilele, ndo unamaliza wewe. Hapo mke yoyote ambaye utamfikisha kileleni hawezi kukukimbia. Hakukimbii. Hatakwambia una kibamia, hatakwambia una mkono wa mtoto au si mguu wa mtoto wala tango. Yeye anaona ufundi wako, na ukimuhitaji mapema sana kafika. Iko kitu lazima ukitambue. Na kosa kwa wanandoa ni mazoea. Wanandoa tunaweka mazoea, mazoea ni mabaya. Kwa hiyo tuzingatie, leo hii nimekupa ufundi wewe mwanaume kwamba unapotaka kufanya kwa muda mrefu inawezekana pasipo kutumia madawa ya aina yoyote. Chai ya rangi, kahawa, tangawizi, chai za viungo viungo, mdalasini ni vitu vinavyokufaa sana kwa unakunywa, na unaweza kunywa hata bila sukari, ili mradi tu kupasha moto mwili wako na ukae katika standard. Sasa kwa kumaliza, kuna dawa yetu tunaita hii dawa kiuhalisia sitaki kuitaja jina maana kuna watu ambao wako busy kugundua Allykk anafanya nini. Lakini dawa moja za nafaka, nafaka mchanganyiko. Dawa hii anakunywa mwanamke, anakunywa mwanaume. Dawa hii inatibu kitu cha aina yoyote katika vitu ambavyo ni allergy au magonjwa ya tumbo au magonjwa ya damu na magonjwa ya kifua. Kwa hiyo ni dawa ambayo tunaweza kumtibia mgonjwa wa aina yoyote kwa magonjwa ya tumbo au magonjwa ya kifua au magonjwa yanayotokana katika mfumo wa damu. Dawa hii inamwezesha mtu kupata hamu ya kula, kupata choo laini, kupata nguvu mpya na kujisikia mwili mwepesi. Dawa hii ni nzuri katika kuboresha mfumo wa uzazi kwa mwanamke, mirija ya uzazi kufungua na kupata ujauzito, kupata hamu ya tendo, na pia dawa hii inamwezesha mwanaume vile vile kupata hamu ya tendo na kusafisha mishipa iliyoko katika uume wake. Na tukumbuke, hakuna tatizo la nguvu za kiume, kwa sababu wanaokuambia wana tatizo la nguvu za kiume wote ni wale ambao wanashindwa kuusimamisha uume wao ili kurudia tendo. Sasa tukumbuke kwamba uume unataka kupata mawasiliano kutoka kwenye ubongo, kwenye ufahamu. Yaani wewe kwa macho yako baada ya kumtazama yule mwanamke upate pressure ya kuona bana nina chakula kizuri. Sasa ile ubongo ukiitikia vile, ubongo ndio utapeleka mawasiliano kwenye moyo, moyo unapeleka damu kwenye uume, ndio tendo linafanyika. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinakosekana, na ndio watu wanasema kwamba wana tatizo la nguvu za kiume. Jigundue, mke huyu ambaye umeshindwa kurudia tendo, lakini ndani ya dakika hizo hizo ukimchukua mwanamke mwingine ambaye hujawahi kumuingilia, utajiona unapata hiyo hali ya kuamka. Basi hapo ugundue kuna tatizo la ufahamu, sio tatizo la nguvu za kiume. Tatizo lililokuwepo kwa wanaume ni tatizo la ufahamu wa tendo ufahamu wa kufanya tendo, na si tatizo la nguvu za kiume. Nafikiri imeeleweka. Ali Hatib Kilisungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV. Ni follow TikTok na Instagram kama Allykk 2021.